Madaftari pamoja na pen pamoja na school bag kutoka shirika Mungu Anajibu kwa msaada wa kiongozi mkuu wa shirika hili Feras Dolacha pamoja na mkewe Maina Feras. Pia kuna watu ambao walichangia kuweza kuwasaidia hawa watoto ambao uko unawatizama hapa kwa nyuma yangu. Njoo nitaongea na moja moja. Habari gani?
Nzuri.
Jina lako nani?
Abu ya Aluba.
Aloba, unajisikiaje kupokea makae na bagi kutoka shirika Mungu Anajibu?
Nasikia vizuri, tunashukuru kwa jina la Mungu, Mungu ababarikie. Amen.
Okay. Na mamdogo hapa kuya, jina lako nani?
Tantine Riziki.
Unajisikiaje kupokea msaada kutoka shirika Mungu Anajibu?
Nasikia vizuri.
Nasikia vizuri. Okay. Kabushutu bwana mdogo njoo, njoo. Hapa kuna bwana mdogo hapa. Kuya, kuya, kuya. Jina lako nani? Aweze kusema. Njoo. Habari gani?
Nzuri.
Unafurahi kupokea makae na mabike na shakoshi? Okay. Naam, siwezi kuongea na wote lakini ni watoto wengi na wengine wametoka toka kidogo, lakini shirika Mungu Anajibu ni shirika ambalo linafanya hizi kazi katika tarafa ya Fizi, natembea kila vijiji kuwasaidia watoto wenye mahitaji muhimu. So inakuwa ni jambo la maana sana, maana hawa ndio taifa letu la kesho. Hapa niko na viongozi wa kanisa na kwa yote ambayo yamefanyika hapa kuweza kugawa vitu, kiongozi mkuu wa kanisa nitazungumza naye japo maneno machache tu. Kiongozi, jambo.
Jambo sana.
Kwanza kwa wale ambao hawakujui wewe ni nani?
Mimi ni Reverend Jean Msaba Rajabu, kama vile mchungaji hapa katika jimbo ya Tuta, parokia ya Tuta.
Okay. Tuzungumzie juu ya kanisa. Kanisa limepata msaada wa saki 10 za simenti, lakini hazitoshi.
Ndio. Hazitoshi kabisa.
Una neno gani unaweza kuongea?
Mimi ningependelea kupata nyongeza sababu kuna mambo mengine ambayo ya kuongezea kama vile milango, madirisha, kupiga lipo ndani ya kanisa, manjanja nyingine imekosa, hivi kanisa ingali wazi kabisa.
Okay.
Na hivi tunahitaji tupate msaada.
Yeah. Lakini kwa hatua hii moja kwanza afadhali.
Hatua moja ni afadhali kwa sababu wayatima wamepata mabuku, mabike,
Na madaftari.
wajane nao wamepata manguo, ile imetufurahisha sana.
Kitendo cha shirika Mungu Anajibu kuja kutembelea kanisa na kuwasaidia wajane na yatima, wewe kama kiongozi mkuu hili swala unalichukulia na uzito gani?
Nimefurahia sana. Na Mungu awazidi kuongezea na siku nyingine tena mtuongezee na kutuletea mambo mengine ili ipate tusaidie sisi wa Kristo.
Shirika hili linaongozwa na Bwana Feras pamoja na mkewe Maina Feras. Una neno gani la kuambia na wale wengine ambao walichangia ili hii misaada iweze kufika hapa?
Mimi ningependelea kuwapa moyo sababu hivi tungali bado na tunahitaji tena wapate kutuongezea yale ambayo yanaweza kutusaidia tena mambo mengine, juu mambo yangali mengi, tungali na shauku ya kupata vitu vingine.
Okay. Nashukuru sana. Asante. Basi tumalize.